La Habari Leo ukurasa wa mbele kabisa nasema kwamba wazee wamaliza msuguano CCM, wasisitiza chama kwanza, mjumbe baadaye. Wajumbe waungana warejea kuwa kitu kimoja. Magufuli, Amina Migiro watinga tatu bora. Ukomavu wa kisiasa wafikia kiwango, waliotupwa nje ya tano bora waridhia kwa furaha, waliopita wanyenyekea, waamua kuikubali tatu bora. Tuangalie gazeti la Zanzibar Leo, mtazamaji, ukurasa wa mbele nasema kwamba mgombea urais CCM kitendawili, na picha hapa inawaonyesha waliopita tatu bora ni Balozi Amina Salum, Dr. Asha Rose Migiro na Dr. John Pombe Magufuli. Dr. Shein rasmi urais Zanzibar. Na vile vile bodaboda waomba shufaa, ujenzi kiwanda cha sukari Micheweni bado. Tugeukie gazeti la Paa la Jambo Leo na Sauti ya Jamii nasema kwamba nani kidedea leo? Atapatikana leo katika hawa tatu bora. Mgombea urais Ukawa Julai 14, TAKUKURU polisi watupiana mipira. Gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele nasema kwamba Lowassa ashangiliwa mkutano wa NEC CCM, waimba mbele ya Kikwete, tuna imani na Lowassa mgombea urais aliyeenguliwa. Oya oya oya, makofi yakipigwa, ambapo rais alikuwa akipiga makofi bila kufahamu. Mgombea urais wa CCM nani kucheka? Hapo inaonyesha picha ya tatu bora baada ya kutoka na wale tano bora. Milioni 700 za Manji za naswa hotelini Dodoma ni za kuwahonga wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM. Gazeti la Mzalendo linasema kwamba Dr. Shein mgombea urais Zanzibar na vile vile mgombea urais CCM Magufuli aongoza. Matokeo rasmi kutangazwa leo, kutambulishwa kwa wananchi Dodoma. Amina Asha Rose Migiro waweka historia. Kinana ameirahisishia CCM ushindi uchaguzi mkuu, asema Kikwete, awataka wajumbe waache jazba. Tugeukie magazeti haya lugha ya Kiingereza. Naanza na gazeti la The Guardian, anasema kwamba tatu bora neki ya mkata membe, na vile vile wakala wa Manji akamatwa na shilingi milioni 700 za hongo, ni huko mkoani Dodoma. Gazeti la Sunday News ukurasa wa mbele nasema kwamba Magufuli, Amina Migiro washinda katika kura za NEC. Shein atangazwa kuwa mgombea pekee kwa tiketi ya CCM huko Zanzibar. Na vile vile anasema kwamba wengine watoka machozi baada ya ndoto zao kuyeyuka. Uamuzi wa kamati kuu wawachanganya watu. Tuangalie sasa kwa kugeuzia kurasa za nyuma za burudani na michezo. Naanza na gazeti hili la Sports News upande huu wa nyuma, anasema kwamba timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 20 Tanzanite yaanza vibaya baada ya kufungwa na Zambia bao 4-0. Uchaguzi wa chama cha mpira wa mikono wavutia wanachama wengi, wengi wajiunga kuchukua fomu kuwania nafasi za uongozi. Tuangalie gazeti la The Guardian upande wa michezo, nasema kwamba goalkeeper mpya wa Yanga akumbana na majukumu mazito. Na vile vile kamati ya Olimpiki Tanzania TOC na chama cha mchezo wa mpira wa mikono waandaa kozi ya kuwafua kozi itakayo yaandaa kozi kwa ajili ya wanamchezo wa mchezo huo. Tuangalie gazeti la Mzalendo ukurasa wa michezo, nasema kwamba ngoma mikononi mwa polisi, Mel B afunika California, Majuto ageukia wanasiasa. Gazeti la Nipashe nasema kwamba uchaguzi rushwa, FIFA waja TFF, kocha akosoa krosi umiliki mpira Simba, na Schweinsteiger kutua Man United. Tuangalie gazeti la Jambo Leo ukurasa wa michezo, Okwi aipa jeuri Simba, mamilioni yake kutumika kuboresha timu. Yanga Combine Polisi Taifa Leo zitachezwa. Tanzanites ya chapwa, Serena Williams bingwa Wimbledon. Gazeti la Zanzibar Leo nasema kwamba Tanzanite kama kaka zao wapigwa 4-0 nyumbani na Zambia. Na vile vile KMKM tayari kwa asilimia 85. Gazeti la Habari Leo michezo nasema kwamba Simba yazidi kuwa tamu, asema kocha. Tanzanite yachapwa na Zambia nyumbani. Timu ya soka ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 20 The Tanzanite jana ilianza vibaya Harakati zake baada ya kuchapa bao 4-0. Mtazamaji, sasa tuangalie magazeti ya burudani na michezo. Naanza na gazeti la The Sports ukurasa wa mbele kabisa, nasema kwamba mamilioni ya Okwi ni haya, na vilevile KMKM ipo vizuri, asema Bushiri. Tuna tatizo la washambuliaji, asema Van Gaal. Karina awagombanisha Rojo na Aguero. Yanga yamwekea kigingi Msuva. Kurasa za nyuma za gazeti nasema kwamba ndani ya Old Trafford hatimaye kiungo wa Bayern Munich Bastian Schweinsteiger amekubali kujiunga na Manchester United na kwenda kuungana tena na meneja Louis van Gaal. Sterling anakosea, asema Gerrard. Gazeti la Sports Leo ukurasa wa mbele asema kwamba Schweinsteiger atua Man United, Simba ni dozi kamili, Tambwe awahofia ngoma Busungu, Serunkuma apewa jukumu la Messi, Gerrard akasirishwa na Raheem Sterling. Kurasa za nyuma za gazeti linasema kwamba Schweinsteiger atua Man United. Gerrard akasirishwa na Sterling. Tuhitimishe kwa gazeti la Pala Star Sports nasema kwamba mzungu Simba ataja kilichompeleka Lushoto. Hakukaliki ushindani wa wagawa wachezaji. Pluijm aanika vikosi viwili vya mauaji. Schweinsteiger kubali kusaini miaka 3 Man United. Malinzi ashuhudia The Tanzanite ikipigwa bao 4-0 Chamanzi. Striker Mwingereza Azam aibu tupu. Tuhitimishe kwa kuangalia kurasa za nyuma za gazeti linasema kwamba onyo kali. Kocha wa Manchester United Louis van Gaal amemuonya mshambuliaji wake mpya Memphis Depay kuzoea utamaduni wa soka la timu hiyo wakati atakapoanza kucheza mechi ya ligi kuu ya England msimu huu ili afanye mambo. Sterling aanza matizi Liverpool. Hatimaye mshambuliaji wa Liverpool Raheem Sterling ameripoti kwenye mazoezi ya timu hiyo baada ya kukosekana kwa siku mbili.